Ambao kila nikutana unasikia mtoto huyu, mtoto huyu. Kwa sababu nakutana na watu wengi, kwa sababu natoka na hang out na watu wengi, mimi naongea na kila mtu. Jamani, Asma akitoka Asma bwana, mpaka watu wanatufuata wanambia Kari, jamani niunganishe kwa mtoto. Naambia sasa mimi nakuunganishaje? Mimi huyo sio rafiki yangu, alafu mimi sio kazi zangu, mimi sio kuadi. We kama unampenda nenda mweleze jamani. Unajua wana wengine wanaenda mpaka hawajibiwi hata na Asma. Asma anapata DM nyingi za mwanaume wanamtongoza mpaka hawajibu. Lakini unakuta mwingine mwanaume mwingine anaga mbwembwe, anatafuta namba yake, anatuma muamala tu. Asma akiona milioni harudishi. Hapo ndo urafiki unaanza. Wewe Asma anavutia wanaume wengi kwenye swala la shape, umbo lake, japo kuwa ni mfupi, ila anakaa na yeye ngozi kidogo, na yeye ngozi hajaizingatia. Akiizingatia ngozi akaja akapata kamng'ao shape, akivaa heel kidogo hapo, wewe ana kaumbo kazuri kakuvalia nguo jamani, msije mkasema kwamba Asma ni mbaya. Watesi. Sura ni filter anatumia sana kwa sababu hajataka kuwekeza muda mwingi kwenye vipodozi. Alafu na yeye anaonekana ni wale wa kipodozi hiki kikitoka, hey, hichi cha Korea amepaka. Oi, hataki kustiki na kitu kimoja. Kama unataka cha Korea pambana na vya Korea. Kama unataka vya Japani pambana na vya Japani. Vya Dubai pambana na vya Dubai. Sio unataka cha Korea umechanganya Dubai cha China. Jamani, kule kuna weather tofauti, lazima utatoka manundu. Kwa sababu unapenda kuchanganya. Sema wanaume wanapenda makalio. Ni kweli wanaume wengi asilimia kubwa, sio wote. Nipo Elisha. Yes, usiseme mbaya umbo na na kaumbo na anatazamika jamani. Asma wewe kwenye watu wabaya Asma mtoeni jamani. Sio mbaya Asma. Nimekumisi hai. Jamani, si nimewambia V amepelekwa China baada ya kuingizwa milioni 20 akakatua ndege kapelekwa China. Sijui mmenielewa.
Halo bosi. Salama bosi, karibu.
Sio mbaya jamani, Asma sio mbaya nyie.
Kwema.
Tupe ubuyu wa Jux. Tushazungumzia umechelewa.
Naam.
Ana sura mbaya Miss Dio.
Ndio, ndio bosi.
Sio hivyo.
Ndio, ndio,
Rosie Kibonge unataka nini?
ndio, ndio, ndio. Ndio.
Jamani, fai me. Nilitumia products za natumia products nyingi za Miss Fia za nini.
Bosi wangu. Hizo ni Mwenge hapo hapo, ila kwa sasa hivi mashine zinaisha hadi mwezi wa 9 zitakuwa zimeshaingia.
Sasa jamani, mtu wenyewe aliompeleka sio mtu wa media, mnataka niwaekee tena hapa hadharani jamani.
Mm. Hadi mwezi wa 9 zita.
Hizo hizo tunataka hamna lolote. Niungisheni kwanza. Watokee watu wanunue vibubu, wanunue dryer, tuna hizi selfie stick. Jamani, tuna vegetable slice cutter, tuna miss holder ya miswaki sterilizer, tuna massage gani, tuna zile mopa zetu pendwa, mopa zinazofuta vioo, mopa zinazofuta ukutani, zinazodeki tiles. Tuna vikombe vyetu, vikombe vya Rihanna. Mliona Rihanna kati anakatika pale ameshika hichi kikombe 19,000 tu. Kibubu shilingi 26,000 unakipata hichi kibubu. Sina bei. Hichi kibubu nimeenda Kariakoo juzi, nimesema ngoja nipite pite. Na una duka ni Kariakoo alafu lauza 50,000. Nikasema what? Ina maana mimi niko Mwenge na nauza bei nzuri hivi. Dryer ni 19,000, kibubu ni 26,000. Mawe ya massage hapana mpenzi. Leo sasa kumbea mimi nakosa. Evone, wewe nunua tu niungishe nianze kuongea, nianze kumanuka hapa. Umbea upo tele, umejaa lukuki. Jamani, kuna watu wamestaki huko akina Diamond wameshindwa kwenda South Africa kwa ajili ya birthday ya mtoto wake Tiffah. Kibubu hichi unaweka pesa nyingi. Angalia video zangu jamani, video zangu nilizopost utaona kuna pesa nimeweka mlima na nimezingiza zimeingia. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Ila kwa ambao unawashaurigi wao wanatumia hichi kibubu, kama mzunguko wako ni mkubwa, basi hakikisha pesa unazikunja ndogo ndogo unaziweka hapa kama vile vibubu vingine. Unaziweka kwa hapa mpaka ujaze hii dubwana. Una hela ya kutosha hata karibia milioni 3. Kuzitoa unatoaje? Uzuri wa hivi vibubu kutoa Hauhitaji kutoa kwa kukivunja kama watu wengine. Wengine wanasema oh, tunatoa kwa kuvunja. Kibubu chetu unaweka password, ndio maana unaona kuna button, then unafungua. Hiki kina sehemu ya kuwekea password na kina sehemu ya kuwekea beti. Uzuri ninapo washaurigi wateja wangu, hichi kibubu usikimbilie kuweka beti. Weka pesa yako humu ndani. Ukishaweka pesa yako, ukiwa unataka kutoa unaweka beti, au unanunua beti siku ya kwanza unaweka beti, then una test kukifungua, unaona kiko kinafunguka vizuri na unaweza kuweka hela zako. Ukisha anza kuweka hela zako, toa beti, tupa beti kule, weka ficha beti mbali, alafu anza kuweka hela ili usiwe na tamaa ya kuanza kuchomoa chomoa. Shilingi 26,000. Pia ni kizuri kwa ajili ya kumfunza mtoto. Kama una mtoto kuanzia miaka 5, mfundishe kuanza kuwekeza akiwa mdogo, utakuja kunishukuru baadaye. Vizazi vyetu mnajua, yani sisi ni wagumu, tukiwa na 50,000 tunaweuka. Hatutaki kutunza pesa kwa sababu hatujawekewa mazingira, hatujalelewa mazingira ya kuanza kutunza pesa. Lakini mtoto wako unaanza kumfundisha kutunza pesa kuanzia na miaka 5. Una 1000 mpe, una 500 mpe aweke, una buku mbili umerudisha mpe. Yani ile inamjenga baadaye, anaweza kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, anaweza kuja kutunza pesa ili aweze kufanya mambo ya maana, mambo ya kujenga taifa, mambo ya kuishi vizuri. Jamani, kama uweki hela, ujue biashara utaisikia kwa majirani. Kama uweki hela, maisha mazuri utasikia kwa majirani. Tuko da Mwenge guys, tuko da. Nani anaanza kutufungulia dimba tuanze kuongea? Nimewamisi, sijaongea siku nyingi sana jamani. Nilipumzika nao, nilikuwa naongea kama chizi jamani. Live hii watesi. Niwafurahishe kwa kuongea. Najikuta naongea hatari. Duka lako liko wapi dada? Adam, duka langu liko Mwenge. Tunaangaliana na kota za jeshi zongana na TRA. Kuna hii barabara kwenda Sinza Mapambano, au tunasema karibu na ukumbi wa Mwenge Social Hospital kwa Mama Ngoma. Hiyo benki kibubu. Hii hapa miss ni shilingi 26,000 tu. Namba zetu ni hizi hapa. Unahitaji chochote nilichokionyesha hapa, namba zetu ni hizi hapa: 0752 117 111. Inayofuata ni 53 57 95 6, hiyo nilipa namba. Jamani, tuna hizi begi. Mmeona nimeposti, ukiangalia video zangu utaona kuna moja nimeposti nimekivaa. Ni kizuri mno, kinasaidia kama unafanya biashara au kama uko kwenye mizunguko ya heka heka nyingi, uwe unaweka vitu vyako. Pia wale wanaokimbia marathon. Pia wale wanaokimbia marathon, hii hapa inakusaidia hapa, unaweka kibobo cha maji. Unajua sasa hivi marathon zimekuwa ni fashion, kila baada ya muda kuna marathon, kila baada ya muda kuna marathon. Hapo unaweka kibobo cha maji. Tuna hizi dryer ambazo unanunua na cape yake ya kuvaa, nimeposti. Cape ni 9,000, hizi dryer ni shilingi 19,000. Nikizungumzia cape nazungumzia hii kwa wale ambao mna nywele, mnahitaji kustimu, mna dread, mnahitaji kukausha nywele zikauke vizuri. Jamani, ukivaa hili alafu huku unaichomeka hii dryer yako hii.